Amebaini kuwa serikali yake imeweka mikakati ya kuboresha elimu nchini kwa kutoa ufadhili kwa kila mwanafunzi ili kuhakikisha wanafunzi wote wamepata fursa ya kusoma bila vikwazo vya ukosefu wa karo. Akibaini kuwa alipoingia mamlakani sekta ya elimu ilikuwa imezorota, ambapo baadhi ya vyuo vikuu vilikosa fedha za kuendeleza shughuli zao. Aidha, kupitia mifumo ya sera alizoweka sasa elimu anasema kwamba imeweza kuimarika. Mwanahabari wetu anajulikana kama Isaac Musyoka anaarifu.
Wakati wengi wa viongozi wanapozidi kutoa maoni kinzani kuhusu mfumo wa elimu nchini, Rais William Ruto amebaini kuwa serikali ya Kenya Kwanza imeweka mikakati ya kuboresha elimu nchini kwa kutoa ufadhili kwa kila mwanafunzi ili kuhakikisha wanafunzi wote wamepata fursa ya kusoma bila vikwazo vya ukosefu wa karo.
We've made very good progress with our new student-centered funding model. And I want to tell our vice chancellors we will be engaging them as we now progress to even a better funding model. For us to move this country to a first world status, knowledge, education is central to that journey. It is what other economies have done to be able to make the move they have.
Akibaini kuwa alipoingia mamlakani sekta ya elimu ilikuwa imezorota, ambapo baadhi ya vyuo vilikosa fedha za kuendeleza shughuli zao, na kupitia mifumo na sera alizoweka sasa elimu imeimarika.
When I came into office, we had a real challenge. Many of our universities faced very dire situations. Many of our universities could not pay even lecturers. They could not pay their suppliers. They had difficulties. And that is why we had to rework the funding model for our universities.
Alizungumza haya katika hafla ya kuwatunuku washindi kutoka Kenya wa shindano la Huawei ICT mwaka 2026, akisema serikali ya Kenya inakumbatia mifumo ya kidijitali ambapo tayari wamepeleka zaidi ya huduma 25,000 za serikali katika mifumo ya kidijitali kutoka huduma 350 zilizokuwa awali.
When I came into office, I said, we are a tech society, and therefore we must move all our government services into a digital platform. I can proudly say today, 3 years down the road, that we had 350 government services on the digital platform. Today we have 25,000. Shortly, every government service, I think we are approaching 85, almost 90% of government services. Shortly, we will clock 100,000 government services. Through our digital superhighway program, we have deployed an additional 37,000 kilometers of fiber optic, established hundreds of digital hubs, trained more than 1.9 million Kenyans in digital skills, and enabled creation of over 350,000 digital jobs.
Isaac Musyoka, Undugu TV.